Alhamdulillah, na niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya maandalizi ya mwisho leo. Tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Mechi ni mechi tough sana, Azam tunawajua. Tumeandaa kikosi chetu vizuri kabisa, vizuri sana kwa ajili ya mechi ya kesho, kwa sababu pointi tatu za kesho ni muhimu sana ukilinganisha na ukiangalia na mfumo unavyoenda sasa hivi wa ligi yetu jinsi ilivyo. Pointi zipo karibu karibu sana, kwa hiyo tunazihitaji hizi pointi tatu, na vijana wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho, na tuko tayari kwa ajili ya Azam, kwa sababu siku zote mechi yetu sisi na Azam inakuwa ni mechi nzuri sana, ni mechi tough sana, mechi ambayo naamini watazamaji wengi wanaburudika tunapokutana sisi na Azam, kwa sababu wanajua ni upinzani mkubwa sana. Mara ya mwisho tuliwafunga, lakini hicho kitu kilishakuwa past. Tunajua wamekuja vizuri kabisa. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kupata point kesho inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu.
Swali.
Coach, hamna wakati mzuri sana.
Yeah.
Kumbukumbu zinaonyesha kwamba mechi yenu ya mwisho kushinda ligi kuu ilikuwa ni mwaka jana.
Yeah.
Ndio mechi ya mwisho mwezi wa 11 mwishoni. Yaani tarehe kama ya leo 27. Kwa hiyo mna miezi karibu mitatu hamjapata ushindi kwenye ligi kuu. Pressure ni kubwa pia. Mmejipanga vipi kuhusiana na hii hali, kwa sababu Singida pia inatajwa miongoni mwa zile timu nne kubwa za Tanzania na haijapata ushindi kwa takriban miezi mitatu?
Niseme sometimes kwenye football inatokea unaweza usipate matokeo kwa muda mrefu sana. Kama ulivyosema tumepata ushindi mwaka jana. It's okay, it's football. Nadhani tumekuwa tukistruggle kidogo na kila mtu nadhani anajua, na timu yetu sasa hivi mpaka kufikia hii mechi tuliocheza juzi, at least tumeona kuna kitu kikubwa sana ambacho tumekipata. Kwa hiyo naamini ile mechi ya juzi watu wamepata nguvu kubwa sana, hata wachezaji wetu sisi pia tunaona kabisa wanaamini kwamba sasa hivi angalau timu iko vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi kipindi cha nyuma, kwa hiyo wanapambana kupata confidence, na tumecheza mechi tatu, tuseme nne at least, wana confidence sasa hivi. Naamini kesho mechi kubwa, na tumewasisitiza siku zote, unajua mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa, kwa hiyo kila mmoja ana kiu ya kuonyesha kitu fulani kesho. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri na ndio utakuwa ushindi wetu wa kwanza kesho inshallah. Yeah.
Coach, umezungumzia swala la wachezaji wengine kukosa confidence kwenye mechi ambazo zilipita na sasa hivi mmeanza kuwatengenezea confidence.
Yeah.
Pengine ili unaweza ukatuambia, pengine sio inahusiana na mechi ya kesho, lakini unaweza ukatudokeza. Je, kuondoka kwa wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza msimu uliopita inaweza ikawa ni chanzo cha ninyi kutetereka katika mechi zilizopita hapa nyuma?
Mechi ya kesho. Swala mechi ya kesho.
Nadhani hapa tunazungumzia mechi ya kesho. Kwa hiyo tuulize maswali ya mechi ya kesho. Yeah, itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, mwalimu, kiufundi zaidi. Mara baada ya kuondoka kwa baadhi ya wachezaji, kuna wachezaji walikuwa hawapati nafasi, wameanza kuingia kwenye kikosi. Viwango vyao unavionaje kwenye mechi za hivi karibuni, ikiwemo nyota kama kina Dickson Ambundo ambao wale walikuwa wanapata nafasi lakini ndogo, na wanapata nafasi hivi sasa kucheza mechi nyingi kwa mechi iliyopita?
Nadhani sasa hivi wako vizuri. Kwa mfano ukiangalia, kama umeangalia mechi ya Tabora, kama ulimwangalia Dickson, nadhani utakuwa umepata majibu sahihi ya swali lako ambalo umeniuliza, kwa sababu amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho itakuwa vizuri na yeah, wana confidence ya kutosha. Kwa hiyo inshallah tusubiri kesho, tuombe Mungu, sio kila, naamini mtafurahia inshallah. Yeah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.